I just want to remind the Inspector General of Kenya Police, and actually change the name from Police Force to National Police Service, that under the ICC and Kenya, regardless of all the noise walikuwa wamepiga, wengine wanasema tutoke kwa ICC, wakaenda wakashuisha African Union, tutoke en masse from ICC. Nobody pulled out of the International Criminal Court because the story does not end here. Hapa mnaweza kuhujumu hali ya demokrasia, mnaweza kuhujumu vile vile hali ya delivery of justice, lakini there is a higher court which sits at The Hague, and the rules of engagement are very clear. The person or persons bearing the highest responsibility, yani yule mwenye mamlaka, ikiwa ni juu ya timu ya polisi ambao wanaua wananchi kwa kupiga risasi kama swara, yule ambaye ametoa hiyo amri ndiye atakuwa held responsible, and of course individual responsibility as well. Kama maandamano hayako ndani ya katiba, I would not come and tell you tufanye maandamano. No, because it is clear. The right to picket, the right to demonstrate, it is there. The only condition, ukifanya maandamano usibebe silaha. Sasa wenye kubeba silaha kwa maandamano imetambulikana wazi ni polisi, ambao nia yao si kufanya maandamano, nia yao ni kudhuru maandamano. So these are painful lessons which unfortunately we have to go through as a nation, as we establish this nation state to be truly a democratic country. So I want to thank the people of Makueni in this region. Walitupokea vizuri zaidi, lakini polisi walikuja kuandamana. Kwa maandamano ya amani, polisi na sio yao. Kwanza wakafanya kuhujumu katiba, wanaweka roadblocks, Kalonzo asifike wote, roadblocks. Mkisikia vile Wambua alifika huko, aliingia kwa hii malori ya long transport, unajua iko na curtain, unaingia huko juu unajifunika kwa curtain, na driver na turnboy wanauliza hatuna mtu mwingine, Wambua ako huko juu, ndio afike wapi? Wote. Yani freedom of movement. Huwezi kukatalia watu waende wherever they want to go. The previous week on Sabasaba, watu wa Kathiani constituency, Machakos County, walijitokeza kwa wingi. Maandamano ilikuwa peaceful, lakini kwa sababu polisi hawakuja kufanya maandamano, wao walikuwa pale kuhakikisha maandamano wanatusaidia because we have every right to kufanya hayo. Nikasema asanteni watu wa Machakos. No incident. Uharibu wa mali unatokea kama mlolongo kwa sababu polisi walikuja kuandamana, wakampiga kijana Dennis, alikuwa anaitwa Denu, bunduki kichwa. Wananchi wa Mlolongo kuona hivyo wakapoteza fahamu and they became violent. Not violent, they became violent, and now that's why wakachoma hata gari ya polisi. So it is very easy to apportion blame, but the fundamentals are there. Na ukiangalia kibiblia, what are we supposed to do when the basic structure is destroyed? The Bible asks us, actually the Bible inauliza, what do the righteous do when the foundations are shaken? It is not a matter for us, it is a people-driven agenda because they want their country back. Ni kwa nini Wakenya wanalalamika? Kuna hali ya kudhoofika kwa hali ya demokrasia yetu. Kama ingekuwa mambo ya demokrasia, wale ambao wako mamlakani, William Ruto na Gachagua, wangekuwa na upinzani mkali kwa bunge, ambapo Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na Raila na Martha walipata viti zaidi ya vile ambavyo Wana KK walipata. So in a democracy then, it will be kama vile ilivyo katika Congress ya United States of America. There are two dominant parties, the Democratic Party and the Republican Party. Sasa hivi Republicans ndio wengi kwa Congress na ndio wakatoa speaker wa bunge ya Congress. Democrats, President Biden ndiye president wa Democratic Party na anajua lazima awahusishe wana congressman, haswa speaker, because speaker wa bunge la America Congress akona ushawishi mkubwa zaidi, na walikuwa na maneno kama haya tu ya budget. Iliwabidi hata Biden atoke, alikuwa Korea, arudi nyumbani wazungumze na speaker, wakafanya mazungumzo, because that is what is called checks and balances. Lakini hapa wana Kenya KK wakachukua hata wabunge ambao walikuwa wamechaguliwa na chama cha Azimio na kundi la Azimio wakahama, na kawaida ya demokrasia ni warudi mashinani wakaitishe kura tena, waseme sisi tumebadili nia. Kwa hivyo watu wa Mandera ambao wametuchagua under UDM na Azimio, kama vile hapa wengi hapa Kitui County ni wa Wiper, na kama ufurahii msimamo wa chama chako cha Wiper unaweza ukajiuzulu na ukasema mimi nitarudi kwa wananchi. Lakini sijasikia mmoja hapa wa Kitui County, tuwapigie makofi. That is called party discipline. Kwa sababu katiba yenyewe inasema Kenya shall be a multi-party democracy. Ambao waliandika hiyo katiba wangesema Kenya ukishindwa wewe, wengine wameshindwa, funga virago na kusalimu amri na kusahau. That was not the intention. The intention ni kwamba kuwe na sauti ya wananchi na watu kufanya mazungumzo na kuleta hali ya maridhiano na kuelewana juu ya kuendesha mipangilio ya nchi. Hiyo sasa iko katika hatari, katika hatari hiyo. Sisi wana Azimio la Umoja tukasema hilo ni swala la maana, lizungumzwe, lizungumziwe kuadhiri hali ya vyama in a democratic state. Haswa wenzetu wa chama cha Jubilee wamekuwa invaded mpaka wako kwa mahakama, wakitoka hapa kesho. Alafu kama uchaguzi utakufanyika tena in 2027 ni lazima kuwe na tume mpya, kwa sababu Chebukati na wenzake walitimuka wakaenda nyumbani. Sasa haiwezi kuwa ni wale ambao wako na mamlaka sasa hivi, utawala sehemu moja, utawala upande moja, wahakikishe kwamba wao ndio wateua tena makamishna wa tume. That means you cannot have a free and fair election, even from the word go, what the lawyers will say ab initio. There can't be. Swala rahisi kabisa la kuzungumziwa na kusema tufanye hivi. Na of course kuna mambo kwamba usawa na ukweli wa mambo haujatambulika vizuri, ni nani alishinda. Sasa tukasema fungueni server, hawataki hiyo vile vile. Na ndio kwanza, because under the same constitution, Article 35, the right to information.
Bible says in the book of Matthew 11:12 that since the days of John the Baptist until now, the kingdom of God has suffered violence, and the violent shall take it by force. Kama huo ni ufalme wa mbinguni ambao unachukuliwa kwa nguvu, basi wa hapa nchini tutauchukua pia kwa nguvu, standing on the promises of God. If the person that has occupied the seat of President of the Republic of Kenya is either unwilling or unable to lead this nation in the way that this nation should be led, then those of us Who form the alternative government, because that is what the opposition is. We are a government in waiting. That's a law. So if the government that is in place, and I have said before, and I will say it before men and before God, it is actually an illegitimate government. If that government is unable or unwilling to do that which they should do, then they should vacate office, either willingly or we force them out of office. And I say those things kwa madhabahu, nikimcha Mwenyezi Mungu na kipatiana heshima kwa viongozi wote. With those
Isaiah 1. Nikaona Biblia inasema piga kelele. Piga kelele zaidi kama turumbeta. Piga kelele waambie makosa yao. That is Isaiah 1. Yeah? So that is exactly what we are doing. Exactly what we are doing. Tunapika makelele because mwenye ako kule uongozini yule alichukua uongozi kwa njia hazijulikani. Amefunga masikio. Tukiongea asikii, wananchi wakilia asikii, na yeye mwenyewe anasimama mbele ya kanisa kwa madhabahu, yeye mwenyewe, na anasema within 100 days nitapunguza gharama ya maisha, nitapunguza bei ya unga, nitafanya hivi. What kind of a leader are you?